Mimi niseme kwamba Mama Samia ametoa fedha mlizozisikia ambazo zimeelezwa hapa kwa ajili ya kuboresha eneo hili la soko la Kigogo Fresh. Soko hili ni soko ambalo ni la muda mrefu na limetengeneza ajira za watu wengi, akina mama, vijana na akina baba. Na ndio maana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia fedha za Uviko 19 akasema lazima sehemu ya fedha ambazo zilienda kutengeneza madarasa ya sekondari, akasema kiasi cha fedha milioni 200 na ushe ziweze kuletwa hapa ili ziweze kutengeneza miundombinu ya soko. Tumeona utekelezaji, na mimi nilikuja hapa nilikuwa nataka nisikie kama ni mkandarasi fundi huyu na vijana wake wangekuwa ndio kikwazo, leo ningeondoka nao, maana nimeambatana na kamati yangu ya ulinzi na usalama. Tunataka miradi hii, unavyopewa kazi ya kufanya ya kutekeleza mradi, hatutaki uchukue mradi halafu upotee, au unachukua mradi halafu hulipi vibarua wako na mafundi, matokeo yake mradi unakuwa unasuasua. Lakini nakubaliana na sababu ambazo zimetolewa na mhandisi wa halmashauri ya jiji. Kwa hiyo maelekezo yangu mimi ni kwamba katika kipindi cha wiki 3 soko hilo ambalo linaendelea na ujenzi lijengwe likamilike ili wafanyabiashara waweze kuingia. Lakini kwa soko hili ambalo tayari limeshakamilika, nitafurahi sana kuanzia wiki ijayo watu waanze kufanya biashara hapa, wakati eneo lingine la ujenzi linaendelea. Kwa hiyo meneja wa soko na timu yako yote, tuhakikishe tunatengeneza utaratibu mzuri, wafanyabiashara waanze kufurahia matunda ya rais wao Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na lile eneo lingine ambalo linakarabatiwa ujenzi wake uende kwa kasi kama ambavyo umeahidi mkandarasi, ndani ya wiki ngapi? 3. Na mimi Mheshimiwa diwani huwa kila siku ananiambia maendeleo ya shughuli ambazo ziko kwenye kata yake ya Pugu. Na leo ilikuwa kwamba baada ya hapa nikashughulike na wavamizi wa maeneo fulani fulani huku, lakini kutokana na dharura niliyoipata nitakuja wakati mwingine. Kwa hiyo niwaombe sana, toweni ushirikiano kwa viongozi wa soko, lakini Mheshimiwa diwani, tuhakikishe miradi hii inakamilika kwa wakati. Lakini lingine, mkurugenzi, kaimu mkurugenzi upo hapa ambaye ni mchumi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Tumesikia changamoto za soko hili kujaa maji. Wafanyabiashara hawa tunataka wafanye biashara katika mazingira ambayo ni safi, salama, na wakati wote, iwe wa mvua iwe wa jua, biashara hapa ziendelee bila kikwazo chochote. Kwa hiyo naelekeza pesa itafutwe haraka iwezekanavyo, ujenzi wa mitaro huu baada ya kukamilika soko hili uanze nao mara moja, kwa sababu nyinyi wenyewe mmeona soko hili wamejenga vizuri sana, limeinuliwa kidogo, lakini lile lingine liko chini. Kwa hiyo kama mvua zitanyesha, maana yake hapa panaweza pasikalike, hasa kwenye soko lile la zamani, lakini na huku maeneo mengine ya kupita. Kwa hiyo mchumi, wewe najua ndio custodian wa mambo ya bajeti hayo, fanyeni kila linalowezekana haraka inavyowezekana, ikiwezekana ndani ya mwezi huu mwaletee fedha hizo ili shughuli hizo zianze na zenyewe. Tukifanya hivyo, tutakuwa sasa tumetengeneza ile thamani halisi ya soko hili kwamba litafanya kazi muda wote bila kikwazo kingine chochote.